Karibu kutazama na kusikiliza sehemu ya pili ya neno la Mungu kama linavyofundishwa na kuhubiriwa na Askofu Weston Mandota. Hakika utabarikiwa. Karibu sana.
Kwa hiyo nikwambie, huenda unapita jangwani, mwanamke, mwanamume, liko jangwa ambalo unalipitia, ipo hali fulani ngumu unayoipitia katika maisha. Ni kama uko jangwani, mahali kwenye ukame, ni kama uko jangwani, hakuna watu wa kukusaidia, uko mwenyewe jangwani, uko mwenyewe, hakuna anayekusikiliza, hakuna anayekuona, hakuna anayekusaidia. Hata watu wale ambao ulidhani ya kwamba huyu ni mtu wangu wa karibu, yeye naye amenyamaza kimya, yeye naye amegeukia pembeni. Uko mwenyewe, upo jangwani, upo jangwani. Leo ninakwambia Mungu atafanya njia katika jangwa ulilo nalo. Mungu atakufanyia njia katika jangwa ambalo umepotea. Maana ni kama vile Hajiri alivyokuwa amepotea jangwani, asijue yuko wapi, atapata wapi mahitaji yake, kiu imempata, hakuna maji jangwani, mtoto analia, anataka maji, ikabidi amwache kando ili asije akamuona jinsi anavyokufa kwa kukosa maji. Huenda wako watoto kama jinsi ambavyo Hajiri alikuwa na mtoto, wako watoto ambao umeachiwa, hujui watoto wao itakuwaje, watoto wao utawatunzaje, watoto wao watasoma namna gani, watoto wao watakula nini. Unapita jangwani, oh, Bwana anakuona, yeye anakuona. Atafanya njia katika jangwa unalopitia, atafanya njia katika jangwa ambalo limekuzingira. Yeye ni Mungu ambaye amesema nitafanya njia hata jangwani, mahali pasipokuwa na msaada. Huna msaada wa awaye yeyote yule. Yuko Mungu ambaye anaweza kuwa msaada kwako. Yuko Mungu ambaye anaweza kufanya njia jangwani. Tatizo tulilo nalo wanadamu, wanadamu wengi tumeweka matumaini yetu kwa wanadamu wenzetu. Hilo ndio tatizo. Kuna watu ambao tunawatumainia, huyu kwa sababu tunamjua amefanikiwa katika maisha yake, ana biashara zake, ana ajira yake, anafanya kazi, ana hiki, ana kile. Wewe nawe unamwangalia yeye. Kwa hiyo yeye huyu asipokusaidia, basi umeshaona kwamba hakuna msaada. Mimi nakwambia, unapokuwa jangwani mwangalie Bwana. Unapokuwa jangwani mwangalie Mungu. Ni Mungu pekee yake ambaye anaweza kukutoa katika jangwa litishalo. Katika Biblia yuko mtu mmoja alikuwa anaitwa Yeshuruni. Yeshuruni, maandiko yanasema kwamba alikuwa jangwani. Alipokuwa jangwani katika nchi ya ukame, hali yake imekuwa ni mbaya, hana msaada wowote ule jangwani alipokuwa. Ni Mungu ndiye ambaye alikuja kumponya hapo. Mungu ndiye ambaye alikuja kumtoa hapo katika hilo jangwa na akaanza kumhudumia kwa namna ya ajabu sana. Angalia Kumbukumbu la Torati sura ya 32. Angalia kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 32. Tuweze kumwangalia hapo Yeshuruni, jinsi ambavyo alikuwa jangwani katika nchi ya ukame na jinsi ambavyo Mungu alivyoweza kumshughulikia na kumsaidia. Kumbukumbu 32 mstari wa 10 alafu mstari wa 13 mpaka 14. Kumbukumbu la Torati sura ile 32 mstari wa 10 alafu 13 mpaka 14. Alimkuta katika nchi ya ukame na katika jangwa tupu litishalo. Alimzunguka, huyo ni Mungu sasa. Alimzunguka akamtunza, akamhifadhi kama mboni ya jicho. Mstari wa 13 mpaka 14. Alimpandisha mahali pa nchi palipoinuka, naye akala mazao ya mashamba, akamnyonyesha asali iliyotoka jabalini na mafuta yaliyotoka katika mwamba wa gumegume, Siagi ya ng'ombe na maziwa ya kondoo, pamoja na mafuta ya wanakondoo, kondoo waume wa Kibashani na mbuzi, na unono wa ngano iliyo mzuri, ukanywa divai, damu ya mizabibu. Unaweza kuona? Ukiangalia mstari wa 15 hapo tunaweza kuona, lakini Yeshuruni alinenepa akapiga teke. Huyo mtu alikuwa anaitwa ni Yeshuruni. Mungu alimkuta jangwani, katika nchi ya ukame, kwenye jangwa linalotisha, hakuna maisha, akiwa katika hatari, hana chakula, hana chochote, jangwa limemzunguka kila upande. Mungu akamsaidia, akamtoa pale mahali alipokuwa, akampeleka katika nchi nyingine, akampandisha mahali pa nchi palipoinuka, akaanza kumlisha kwa vyakula vinavyotajwa hapo. Msaada wake ulitoka kwa Mungu, maana jangwani hakuna watu, jangwani hakuna maisha, jangwani hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kukusaidia. Nasema wenda uko jangwani, hakuna watu upande wako, hakuna watu wanaokusaidia. Uko jangwani, umekata tamaa. Matatizo ulio nayo kwa miaka mingi sasa, ni miaka imepita sasa, huoni mabadiliko yote. Umejaribu kuwaeleza watu, jamani nisaidieni. Huenda ndugu zako umeshawaweka hata vikao, huenda wengine ulisafiri ukawaendea ukawaeleza, huenda umejieleza sana, wengine umejaribu kuishi nao, hakuna mabadiliko yote, uko jangwani. Huenda umeenda sana hospitali, umetibiwa sana hospitali, umetumia dawa nyingi, lakini huoni mabadiliko yoyote yale. Uko jangwani, uko jangwani, unasumbuliwa na nguvu za giza. Unapolala yanayokupata unayajua mwenyewe. Umejaribu kuwaambia watu wakusaidie, wengine wakakwambia uende kwa waganga wa kienyeji, huenda umeenda kwa waganga, umesumbuka sana huko, lakini hakuna tofauti unayoiona. Uko jangwani. Umejishughulisha sana, umejaribu kutafuta maisha, umejaribu kujikwamua, umejaribu kufanya biashara namna nyingi. Kila ukijaribu kupanda namna hii, kuna kitu kinakuja kinakushusha. Kila unavyojaribu kujitahidi, matatizo yanaongezeka, unarudi kule kule. Umeshajaribu kila namna, upo jangwani, upo jangwani. Umejaribu katika maisha haya kwamba mimi sasa nataka kuishi maisha kumpendeza Mungu. Umejaribu kuachana na mambo ya dunia hii, umeshindwa. Umejaribu kuacha dhambi, umeshindwa. Umejaribu kuishi maisha wewe nawe utwe umeokoka, lakini kule unapojaribu namna hii inashindikana. Unajikuta unarudi kule kule katika maovu yale yale, katika dhambi zile zile, udhaifu ule ule. Uko jangwani. Lakini nakwambia leo, nakupa habari njema siku ya leo. Ninakuletea habari njema za Yesu Kristo siku hii ya leo. Yeye anashughulika na watu walioko jangwani. Pale ambapo mtu yuko jangwani, hapo ndipo atakapoona ukuu wake Bwana. Kama jinsi ambavyo wana wa Israeli walipokuwa jangwani, mahali ambapo walikata tamaa, wakataka kurudi tena Misri, Mungu akawashangaa. Watu wanataka kurudi Misri, wakafanya nini? Hawajui kwamba niko mimi Mungu ambaye ninaweza kuwapitisha katika jangwa hili. Wakavuka upande wa pili. Oh, hauwahitaji wa Misri, hauhitaji kurudi Misri mwanamke, hauhitaji kurudi Misri mwanamume. Yuko Mungu atakuvusha jangwani, yuko Yesu atakupitisha jangwani, yuko Yesu atakuvusha ng'ambo ya pili katika jina la Yesu aliye hai. Unajua kuna wakati unakutana na mambo magumu mpaka unasema afadhali nisingeokoka. Haya yote yananipata ni wokovu. Unajua kama ningekuwa sijaokoka ningefanya hivi. Yaani nafikiri nirudi tu kule nyuma na mimi nikafanya kama wengine wanavyofanya. Nafikiri na mimi niende tu na mimi nikafanye vile na vile. Nakwambia usirudi nyuma. Yuko Yesu atakuvusha jangwani. Yuko Yesu atakuvusha jangwani. Yuko yeye atakuvusha jangwani. Huyu ndio anaitwa Mungu ninayemtumikia. Pale ulipoishia, pale nguvu zimekuishia, yeye ndipo anapokuja anakushika mkono, kwambia mwanangu, twende tuvuke. Leo atakushika mkono, atakuvusha ng'ambo ya pili. Amen. Haleluya. Haleluya. Wanapokwama wengine, pale wanaposema hapa ndio jangwani, hapa ndio mwisho, sisi tunajua hapo ndipo anapoanzia yule Yesu aliyetuokoa wa kutuvusha kutoka hapo na kwenda ng'ambo ya pili, katika jina la Yesu.
Amen. Pale katika mstari ule ambao ndipo kichwa cha somo letu lilipotoka katika Isaya ile 43. Isaya 43 pale mstari wa 19. Isaya 43 mstari wa 19 mpaka 20. Isaya 43 mstari wa 19 mpaka 20. Maandiko yanasema hivi: tazama, nitatenda neno jipya sasa. Tazama, nitatenda neno jipya sasa, litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Wanyama wa kondeni wataniheshimu, mbweha pia na mbuni, kwa sababu nimewapa maji jangwani na mito nyikani, ili kuwanywesha watu wangu, wateule wangu. Haleluya. Mungu anasema hivi, ni Kiswahili hicho kimeandikwa hapo, lakini bado inabidi tuelezee tu kwa mapana yake na marefu yake. Mungu anasema ya kuwa yeye anafanya njia hata jangwani. Jangwani ana uwezo wa kufanya neno jipya. Ana uwezo wa kufanya jambo jipya kwa ajili ya tatizo ulilo nalo. Mungu ana uwezo kutokelezea jambo lingine jipya ili akutoa kwenye shida ulio nayo. Ndicho anachosema Mungu hapa. Sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Mungu ana uwezo wa kuchipusha. Ana uwezo wa kuchipusha jambo lingine. Ana uwezo wa kufanya jambo jipya kwa ajili yako, kwa ajili ya watu wangu, wateule wangu. Alifanya hivyo jangwani kwa ajili ya watu wake, wateule wake, wana wa Israeli. Alifanya jambo jipya, alichipusha mambo mapya. Mungu alifanya jambo jipya, akatoa maji katika mwamba mgumu. Alifanya jambo jipya. Mungu ana uwezo wa kuchipusha jambo jipya kwa ajili yako, kwa ajili ya mapito ulionayo, kwa ajili ya shida ulizonazo, kwa ajili ya matatizo ulionayo, kwa ajili ya jangwa linalokukabili. Mungu huyu anaweza kufanya jambo jipya kwa ajili yako. Mungu huyu anaweza kuchipusha kabisa jambo ambalo haliko na ni kwa ajili yako, ili Mungu akutoe katika jangwa linalokukabili. Na anasema leo atachipusha jambo jipya. Leo atafanya jambo jipya kwa ajili yako. Mungu atachipusha jambo jipya kwa ajili yako, kwa sababu wewe ni mtu wa Mungu, mteule wake. Awaye yote ambaye amemwamini Yesu, ameokoka, anampenda Yesu, anatembea katika maagizo na neno lake, huyo ni mtu wa Mungu, huyo ni mteule wa Mungu. Wengi wanaposikia mtu wa Mungu au mteule wa Mungu wanafikiri kwamba labda ni watu fulani maalum, watu fulani special. No, hakuna mtu special. Mtu special ni wewe ambaye unampenda Yesu tayari. Wewe ni mteule wa Bwana, wewe ni mtu wa Mungu. Ili mradi wewe unajua kwamba unaishi maisha ya haki, maisha ya imani, maisha ya kumtumainia Kristo na unamwamini Kristo katika maisha yako, ujue na kujitambua ya kwamba wewe ni mtu wa Mungu na tena wewe ni mteule wake katika jina la Yesu. Ndipo Bwana anaposema hamtajua sasa, hamtajua sasa. Wanyama wa kondeni wataniheshimu. Mungu anazungumzia kwamba wanyama watamheshimu kwa sababu atawapatia maji, atawahudumia. Amewakuta jangwani ambako hakuna maji, amewakuta kwenye ukame mahali ambapo hakuna maji. Anasema hata wanyama watamheshimu, mbweha pia na mbuni, kwa sababu nimewapa maji jangwani. Unajua mahali hapa Mungu anataka kutufundisha kitu kimoja, kwamba wanyama ijapokuwa hawaongei na hatusikii wakiongea, lakini wanyama wanamheshimu Mungu. Na anawataja hapa mbweha wako humu ndani, mbuni wako humu ndani, huenda na ng'ombe na mbuzi, hakuwataja wote.
Kwamba wanyama hawa wanamheshimu Mungu kwa sababu wanajua kwamba maji wanayoyapata, vyakula na nyasi wanazozipata, Mungu ndiye ambaye ameotesha. Na Mungu anasikitika anapoona wanyama wa mwituni, wanyama wa kondeni wanamheshimu Mungu kwa sababu wanajua ya kwamba Mungu ndiye anayewahudumia. Lakini wanadamu aliyetupatia akili, wanadamu ambao tumepewa utashi, wanadamu ambao tumewekewa ufahamu sio kwa kawaida zaidi ya wanyama, sisi hatumheshimu Mungu. Wanadamu hawamheshimu Mungu, hawana hofu ya Mungu, wala tutambue kwamba maji tunayokunywa kila siku tumepewa na Mungu, wala tutambue kwamba vyakula tunavyokula tumepewa na Mungu. Ukienda jangwani hakuna maji, hakuna chakula, hakuna chochote. Huku tuliko hivi vitu viko, tumepewa na Mungu. Wanadamu hatumheshimu Mungu, na Mungu anahuzunika, moyo wake unahuzunika kwa jinsi ambavyo sisi tunadhani ya kwamba hivi tunavyovipata tunavipata kwa uwezo wetu wenyewe, kwa nguvu zetu wenyewe, kwa akili zetu wenyewe. Sio kweli, sio kweli. Pesa inaweza kukufanya ukavuta maji ya DAWASA ukayaleta nyumbani. DAWASA umeyatoa wapi? Sio wanatoa Ruvu huko. Na Ruvu kama hakuna maji, DAWASA wataleta maji? Wataleta. Huenda tunawaheshimu watu hao ambao tunalipa bili kwao, bili za maji, bili za umeme. Huenda tunawaheshimu wanadamu ambao wanatuhudumia, tusijue kuwa hawa wanatuhudumia kwa sababu Mungu amevileta. Mungu asingeleta hawa watu wanaofanya hizo huduma, wangezitoa wapi? Haya maji wangetoa wapi? Mbweha wataniheshimu na mbuni pia, kwa sababu nimewapa maji. Na wanadamu je? Na wewe je? Na mimi je? Ndio kusema wanadamu wote tulioko chini ya jua tulikuwa tunatakiwa tumheshimu Mungu. Wote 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 tunakula, tunakunywa, tulikuwa tunatakiwa tumheshimu Mungu. Vitu hivi tunakula, vitu hivi tunakunywa kwa sababu Mungu amevifanya. Mungu asingenyesha mvua, hivi vyakula vikaota vikavunwa, leo tukawa na vyakula hivi ambavyo tunakula, tungekula nini? Jangwani hakuna maisha, hakuna watu wanaishi kule, hakuna mvua, hakuna uoto, hakuna maji, hakuna mimea, hakuna chakula. Kwa sababu hiyo, pendwa mtu wa Mungu, mteule wa Bwana, unatakiwa tumheshimu Mungu. Tumheshimu Mungu. Ile tu kula na kushiba na kulala na kuamka tukiwa ni wenye afya, tumheshimu Mungu, tumshukuru Mungu. Maana tungesema sasa mimi nimshukuru Mungu, kwani Mungu amenifanyia nini? Nimshukuru Mungu, mimi nina shida zangu bado ziko, namshukuru Mungu katika nini? Unaongea hivyo kwa sababu umekula umeshiba. Nenda kawaangalia watu walioko Muhimbili, nenda kule Ocean Road ukawaangalia wagonjwa wa kansa kule, ndio utajua kwamba una sababu ya kumshukuru Mungu au huna sababu ya kumshukuru Mungu. Hivi tulivyo, hivyo hivyo ulivyo, hivi hivi nilivyo, mshukuru Mungu. Nasema umshukuru Bwana. Nasema umshukuru Bwana. Tumshukuru Mungu ndugu zangu. Ni kwa sababu tuko hapa, hatujapelekwa upande wa pili tukawaona watu wengine jinsi walivyo huko, jinsi wanavyoishi, jinsi walivyowahitaji na hakuna mtu wa kuwasaidia, jinsi ambavyo wewe kwao hivyo ulivyo wewe, wewe ni tajiri sana. Wewe ni tajiri sana ukiwalinganisha na wao katika uhitaji wao na hali walizo nazo. Wewe ni tajiri, wewe ni tajiri wa afya, wewe ni tajiri hapo ulipo.
Ni tajiri kwa sababu unajua hata jioni ukitoka hapo unaenda kula nini, vyakula viko. Wewe ni tajiri kwa sababu hata ukitoka hapo kuna mahali unaenda kulala, unaita nyumbani. Kuna watu hawana nyumbani. Tujifunze kumshukuru Mungu vile tulivyo. Amen. Amen. Ndio. Maana hao wanyama wanamshukuru Mungu kwa sababu amewanywesha. Lakini zaidi sana pale ambapo Bwana anasema amefanya njia jangwani, amefanya mito ya maji nyikani, ili kuwanywesha watu wake, wateule wake. Unapitia katika jangwa, hakuna maji. Unapita katika jangwa kwenye ukame, wewe ni mhitaji, ni mhitaji. Umekabiliwa na mambo mengi, ni kama uko jangwani. Mungu anasema hapa kwamba atafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Wanyama wa kondeni watamheshimu, mbweha pia na mbuni, kwa sababu amewapa maji jangwani na mito nyikani, ili kuwanywesha watu wangu, wateule wangu. Mungu anatuhakikishia hapa kwamba ijapo kuwa tunapita katika jangwa, katika nchi ya ukame, mahala ambako hakuna maji, sasa Mungu anasema atafanya mito hata nyikani, ataleta maji jangwani, mahali kwenye ukame, ili kuwanywesha watu wake, wateule wake. Hii ni ahadi ya Mungu. Ni ahadi ya Mungu kwamba watu wake wanaopita jangwani, watu wake wanaokabiliwa na ukame, watu wake walio wahitaji, watu wake walio wagonjwa, watu wake ambao wanatumikishwa kwa namna mbalimbali, wanaonewa, Mungu anasema ataleta maji, atafanya njia kwa ajili ya watu wake, wateule wake, katika jina la Yesu. Na angalia hapo Isaya 51, neno hili mahali hapa katika Sayuni, Mungu alipokuwa amelitimiliza neno hili, na ikobaki tu kwa hadithi katika Biblia kama wengi wanavyodhani kwamba ni hadithi. Mambo haya Mungu alisema na mambo haya Mungu aliyafanya huyo huyo Mungu kwa nyakati mbalimbali. Isaya ile 51 na mstari ule wa 3. Isaya 51 mstari ule wa 3. Maana Bwana ameufariji Sayuni, amepafariji mahali pake palipokuwa ukiwa, amefanya jangwa lake kuwa kama bustani ya Eden, na nyika yake kama bustani ya Bwana. Furaha na kicheko zitaonekana ndani yake, kushukuru na sauti ya kuimba. Maana Bwana ameufariji Sayuni. Sayuni mahali hapa ambapo ilikuwa ni jangwa, palikuwa ni kama jangwa kwenye ukame, watu ambao waliishi katika mazingira magumu, katika hali mbaya, na Mungu anasema kwamba amepafariji mahali pake Sayuni, amepafariji mahali pake palipokuwa na ukiwa, hapakuwa na watu. Huenda ulikuwa umeachwa mwenyewe, umekuwa katika ukiwa. Ukiwa wako umesababishwa na nini? Huenda unataka mtoto au unataka watoto, una watoto, upo katika ukiwa. Mungu anasema kwamba amepafariji mahali pale palipokuwa ukiwa, amepafariji mahali pale ambapo mtu hakuwa na watu wengine. Huenda ukiwa huo ni ukiwa wa kutaka kuwa na mwenzi wako maisha huna, ni ukiwa unaotokana na kutokuwa na mke au kutokuwa na mume kwa sababu ya matatizo mbalimbali, au ni ukiwa uliosababishwa na kukimbiwa na mume Au kukimbiwa na mke. Ukiwa. Mungu amepafariji mahali pale palipokuwa na ukiwa, au ni ukiwa uliosababishwa na matatizo ulio nayo. Sasa imekuwa ni kama mtu uliyemkiwa. Wako watu wengi waliokuwa pamoja na wewe, huenda wakati ulipo katika mafanikio, wakati ulipokuwa na hali nzuri, kuna watu wengi walikuzunguka, lakini baada ya mambo yako kuharibika, umebaki kuwa mkiwa. Waliokuwa karibu na wewe wametawanyika, wamekuacha. Wale watu ambao walikuwa ni marafiki wameondoka, umekuwa mkiwa, huna kitu sasa. Na wale wale ndio ambao wanakucheka sasa. Mahali pale palipokuwa ukiwa, amefanya jangwa lake kuwa kama bustani ya Eden. Siku sio nyingi utakuwa kama bustani ya Eden. Muda sio mrefu utakuwa kama bustani ya Eden. Unajua watu wanapenda kwenda kupumzika katika bustani. Na hii bustani ambayo inatajwa kwamba ni bustani ya Eden ni bustani ambayo ilikuwa Mungu mwenyewe ameitengeneza, ina kila kitu. Mungu anasema ya kwamba utakuwa kama bustani ya Eden. Utakuwa kama bustani ya Eden. Mahali ambapo kila mtu angetamani awe karibu na wewe. Bustani ya Eden ni mahali ambapo wanyama walikuwepo, ni mahali ambapo ndege walikuwepo, ni mahali ambapo kila ambaye unadhani kwamba huyu ndiye ambaye angefaa kuwamo katika bustani ya Eden alikuwamo. Sasa Mungu anasema mahali pale palipokuwa ukiwa kwa sababu ya ukame, ukiwa kwa sababu ya hali iliyokupata, unaenda kuwa bustani ya Eden. Unakwenda kufanyika kuwa kama bustani ya Eden. Amen. Hilo ni neno la nani? Ni neno la Bwana. Na nyika yake kama bustani ya Bwana, furaha na kicheko zitaonekana ndani yake. Wengine hawajui kucheka muda mrefu. Hata ukiona watu wengine wanacheka, anashangaa watu wanacheka, furaha inatoka wapi? Furaha hii inatokana na nini? Mtu yupo katika maumivu tu wakati wote, hawezi kucheka. Mtu huyo ameshikwa na mashaka yanayohusiana na hali aliyonayo, amejawa na mawazo, atacheka namna gani? Mungu anasema kwamba kicheko kitaonekana ndani yako. Kicheko kitaonekana ndani yako. Sio kicheko cha kinafiki kama vile jinsi ambavyo sasa hivi unajaribu kucheka, lakini si kwa sababu umefurahi, lakini unataka tu wale ambao wako pamoja na wewe wasikuelewe vibaya. Maana wengine wanacheka, wewe umenuna. Kumbe watu wanakuangalia, hey, unajua wakati tulipokuwa tunacheka pale, ulimwona yule mwenzetu yule? Yaani sio na shida gani? Sio na matatizo gani? Wote tulikuwa tunafurahi pale, yeye peke yake. Sasa ili watu wasikuone kwamba peke yako ucheki, ndio inabidi ujichekeshe. Lakini kicheko hakitoki ndani. Ndani kumejaa majonzi, ndani kumejaa kulia. Oh, neno la Bwana linasema kwamba kucheka kutatoka ndani yako. Kucheka kutaonekana ndani yako. Na sio kucheka tu, lakini kushukuru na sauti ya kuimba. Unajua kushukuru maana yake ni nini? Kushukuru ni pamoja na kushuhudia. Wengine wanaona wengine wanashuhudia hapa, wanasimama, namshukuru Mungu amenitendea haya, namshukuru Bwana, yani mimi nilikuwa hivi, amenifanyia hivi. Unashangaa, hivi watu wanashukuru? Wanashukuru nini? Mbona mimi sina cha kumshukuru Mungu? Kushukuru kunakuja. Baada ya neno hili kushukuru kunakuja. Kushukuru kunakuja. Na tena Biblia inasema kwamba pamoja na kuimba. Tunaona hapa watu wengine wanakuja sema, oh, mchungaji, yani nataka kushuhudia lakini naomba niimbe hata chorus moja. Naomba niimbe na chorus moja. Yaani wakati anashuhudia nataka aimbe na chorus. Wanashukuru na kuimba. Na wewe kushukuru na kuimba kunakuja. Kushukuru na kuimba kunakuja. Haleluya. Kwa sababu tuna Mungu ambaye anaweza kufanya njia hata jangwani. Wana wa Israeli Mungu aliwaongoza na kufanya njia kwa miaka 40.
Mimi sijui uko jangwani kwa muda gani. Ni mwaka mmoja unapita jangwani, ni miaka miwili unapita jangwani, ni miaka mitatu, miaka mingapi? Hata kama ingekuwa ni miaka 40, katika miaka 40 bado utavuka, utaingia Kanaani. Utaingia Kanaani. Unaliamini neno hili? Unaamini maneno haya? Unaamini ya kwamba Bwana anaweza kufanya njia katika mambo yanayokabili? Unaamini ya kwamba Mungu anaweza kufanya njia katika jangwa unalopita? Mahala pale ulipo, simama juu. Simama. Simama. Jangwa hilo halitainuka tena juu yako kwa jina la Yesu. Nani wewe Farao? Nani wewe jangwa? Nani wewe? Kwa jina la Yesu, waachie watu wa Mungu na hali mbalimbali kwa jina la Yesu Kristo. Leo mwisho, kwa jina la Yesu. Achia huyu, achia huyu haraka. Waachie watu wa kibwana, waachie wateule. Maombi haya na neno hili, kuna hali unasikia, njoo hapa mbele. Ipo hali unasikia inakuvuruga kwenye mwili wako, pita hapa mbele kwa jina la Yesu Kristo. Nani ninyi? Mwisho kupita jangwani, mwisho kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Get out. Wacha watu hao, wacha watu hao haraka. Mwisho wa jangwa, mwisho wa jangwa, achia, mwisho haraka, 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 kwa jina la Yesu Kristo, haraka, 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 achia, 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 moto, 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 moto. Tunateketeza kila jangwa lililosimama juu.
Mungu akubariki kwa kutazama na kusikiliza neno la Mungu kama lilivyofundishwa na kuhubiriwa na Askofu Weston Mandota. Ubarikiwe sana. Karibu.